Zote.
Siku zote ni kuabudu Bwana.
Bwana akubariki kwa uwepo wako. Bwana akubariki kwa uwepo wako. Ubarikiwe kanisa la Mungu aliye hai. Nina ujumbe naokuletea asubuhi ya leo. Andika umuhimu wa kujifunza neno la Mungu. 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 Naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6. Naomba tufuatane vizuri. Nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Umuhimu wa kujifunza neno la Mungu. Nafikiri wote tumefika. Nasoma sasa kwa jina la Yesu. Naomba nifuate vizuri kwa sababu hili neno linamweka huru mtu, na mtu yoyote mwenye neno anao ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote mwenye neno anao ushindi. Kwa neno ni la muhimu sana sana sana. Naanza kusoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia mezani. Bali ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. 7. Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka ya 7, lakini tumesoma mimi na wewe, yamkini hauna Biblia, lakini nilivyokuwa nasoma umesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaona kulikuwa na mkusanyiko wa mitume, lakini pia kulikuwa na mkusanyiko la watu wa aina mbalimbali waliokuwa wamekusanyika ili wasikie neno la Mungu, ili wasikie habari njema. Biblia inasema walipokuwa wamekusanyika, kuna watu ambao walikuwa wanahudumiwa kwenye ile kusanyiko, kwa sababu ilikuwa ni kusanyiko linalochukua masaa mengi au wakati mwingine hata siku kadha wa kadha. Kwa kuna watu ambao walikuwa wanakuja mahali pale, wanahudumiwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanahudumiwa katika ile kusanyiko. Katika zile huduma inaonekana kulikuwa na manung'uniko. Kuna watu ambao walikuwa wananung'unika, ni kama wahudumiwi vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wananung'unika. Ukiangalia mwanzo tulipoanza kusoma, utaona ni kama kuna taifa, utaifa, yani taifa mbili au makabila mawili, na hisi kulikuwa na hali ya kukinzana katika hayo makabila mawili. Maanake anasema hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manung'uniko kati ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nahisi kati ya makabila mawili kuna kabila Ile huduma ilikuwa inatolewa kwa upendeleo. Kuna watu ambao walikuwa wahudumiwi vizuri. Kwa hiyo kwenye lile kusanyiko kukawa na manung'uniko, baadhi wananung'unika. Kwa nini? Kwa sababu kuna hali ya upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona thenashara wao waliotembea na Kristo, wale wanafunzi 12 wanasema hivi, sasa miongoni mwetu tuchague watu watakaosimama kulihudumia hilo kundi, tuchague watu wema, lakini anasema watu waliojaa Roho, alafu watu wenye hekima tuwachague. Tukishachagua waende walihudumia hilo kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Nina imani wale wengine ndio walikuwa nao ni wanafunzi, lakini bado mioyo yao ilikuwa haijatahiriwa, bado mioyo yao ilikuwa haijawa safi. Kwa hiyo kulikuwa na vielementi vya upendeleo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua ni kweli tumeokoka, lakini kiwango cha mtu cha kumjua Mungu ndicho kiwango cha mtu cha kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango cha mtu cha kumjua Mungu ndio kiwango ambacho mtu kupitia hicho kiwango atatenda mema sawa sawa na jinsi anavyomjua Mungu. Lakini kama atakuwa yuko chini kiwango cha kumjua Mungu, manake hawezi akatenda mema. Kwa nini? Kwa sababu hamjui Mungu. Kwa hiyo unaona katika watu kulikuwa na tabia ya upendeleo. Kwa nini? Kwa sababu viwango vyao vya kumjua Mungu vilikuwa chini. Tuko pamoja kanisa? Sasa walipoona hii shida, wakati huduma zinaendelea, kuna minong'ono, kuna shida, wanasema tutafute sasa watu wema waliojaa Roho na hekima. Akasema watu wapige kula sasa, wapige kula wao wenyewe. Biblia inasema wakapiga kula, ndio wakapatikana hawa watu, wakapatikana hawa watu saba baada ya kupiga kula. Jina la Bwana barikiwe. Mtu wa kwanza aliyechaguliwa, Biblia inasema alichaguliwa Stefano. Anasema mtu aliyejaa imani na Roho Takatifu. Lakini mtu aliyefuata Filipo, na aliyefuata Prokoro, na aliyefuata Nikanori, akafuata Timon, akafuata Parmena, akafuata Nikolao mwongofu. Biblia inasema Nikolao mwongofu wa Antiokia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hao watu wakachaguliwa, lakini hebu nimalize kabisa hiki kipindi. Anasema walipochaguliwa watu, Biblia inasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Bwana apewe sifa. Sasa tunaona mpendwa kanisa la Mungu kwamba neno la Mungu ni la muhimu sana kwangu, kwako ni la muhimu sana. Neno la Mungu ni la muhimu sana. Neno la Mungu likikaa kwako utakuwa mwema, lakini neno la Mungu likikaa kwako utakuwa na hekima. Neno la Mungu likikaa kwako, jina la Bwana barikiwe. Roho Takatifu atakuongoza. Neno la Mungu likikaa kwako, nimesema utakuwa mwema, alafu utakuwa na hekima, alafu neno la Mungu Roho Takatifu atakuongoza. Kwa nini atakuongoza? Kwa sababu neno la Mungu liko ndani yako, neno la Mungu liko kwako. Kwa hiyo utaongozwa, utapata msaada wa kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa sababu neno la Mungu lipo kwako. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo wakapiga kura, wakasema tuwachague hawa, na watu waliowachagua walikuwa ni watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini miongoni mwa watu waliopiga kura, hata wale waliokuwa wanahudumia mwanzo nao walikuwepo. Hawakujichagua wao, walichagua watu ambao ni wema. Wanasema hakika watu kweli ni wema, hakika watu kweli wana hekima, hakika watu wamejaa Roho, wakawachagua wote. Kitu gani tunachojifunza hapo? Tunajifunza kwamba baada ya kuchaguliwa hawa watu saba, ile minong'ono ya wale watu ilikoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Minong'ono ya wale watu ilikoma, lakini Biblia inasema pia watu wakaongezeka, manake kusanyiko likaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kusanyiko likaongezeka na imani kwa watu, wasema imani ikaongezeka kwa makuhani. Kwa hiyo baada ya kuchagua watu waliokuwa wamejaa wema, lakini wana hekima na roho nayo, manake mawimbi yalikoma kwenye ile kusanyiko. Wakati kabla hawajachaguliwa shughuli zilikuwa haziendi, Ongezeko alikuwepo. Kwa nini? Kwa sababu watu waliokuwepo walikuwa si watu sahihi, lakini walipochaguliwa watu sahihi, tunaona ongezeko. Haleluya! Naomba uwe mtu sahihi kwa jina la Yesu. Uwe mtu sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Iko faida ya mtu mmoja mmoja, iko faida kuwa mtu sahihi. Uwepo wale watu waliokuwa watu sahihi, manake ilikuwa ni faida ya wengi, lakini thamani yao pia ilikuwa kwa wengi. Manake waliowachagua ni watu waliowajua. Wanaweza sasa kupitia wema waliofundishwa kwa Kristo, lakini pia kupitia hekima walioipata kwa Kristo, na wale watu walikuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kanisa kujifunza ni kwa muhimu sana. Mtu yoyote ambaye utaona utukufu wa Bwana unaanza kuonekana kwake ni mtu ambaye analo neno la Mungu aliye hai. Jina la Bwana barikiwe. Bila neno la Mungu aliye hai, utukufu wa Mungu haupo. Na utukufu wa Mungu tunaona ni nguvu. Jina la Bwana barikiwe. Utukufu wa Mungu ni nini? Ni nguvu. Kwa hiyo hawa watu walikuwa na wema wa Mungu kama nilivyosema, lakini hawa watu walikuwa na hekima ya Mungu, lakini hawa watu walikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni wanafunzi. Jina la Bwana barikiwe. Bwana alikuwa anawafundisha, wanafundishika, lile neno linadondoka ndani kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo walikuwa na neno. Jina la Bwana barikiwe. Biblia inasema walikomesha manung'uniko, yalikoma kwenye kusanyiko. Manung'uniko yalikoma kwenye kusanyiko. Jina la Bwana barikiwe. Lakini anasema kundi likaongezeka. Baada ya manung'uniko kukoma, kundi likaongezeka. Watu wakajawa na imani, wakawa na imani zaidi. Anasema hata makuhani wakawa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe ni mwanafunzi, uko hapa, haujaja tu, haujaja kushangaa kitu kingine chochote, mazingira au mandhari ya mahali hapa. Hapana. Kilichotuingiza, tumeingia kusikiliza neno la nani? La Mungu aliye hai. Neno la Mungu ni ufunguo, na kupitia kitabu tulichosoma tunaona neno la Mungu ni zidisho. Manake kama ulikuwa kwenye level fulani, unapoliruhusu neno la Mungu likae kwako, Bwana anakuzidisha. Nami ninaomba kwa jina la Yesu Kristo uwe miongoni mwa watu wanaozidishwa. Bwana atakao hatua moja kwenda hatua nyingine, uwe wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana tumeona baada ya kuchaguliwa hao watu, Biblia inasema mara pale watu waliongezeka kwa nguvu, alafu palikuwa na utulivu. Kwa nini? Kwa sababu watu waliochaguliwa walikuwa na wema, walikuwa na hekima. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Wema huwa ukomesha ubaya. Wema una nguvu kuliko ubaya. Jina la Bwana barikiwe. Lakini pia hekima, hekima ni neno moja, lakini ndani ya hekima kuna ufahamu, ndani ya hekima kuna maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu walikuwa na hekima, Biblia inasema walikuwa wema, lakini walikuwa na hekima, na Biblia inasema walijawa Roho, walijawa Roho. Kwa hiyo hekima, kama ninavyozungumzia kwamba hekima ni ufahamu, hekima ni maarifa. Manake walijua kwenda na watu waliokuwa wameharibika. Kwenye kusanyiko kuna watu wa aina mbalimbali, tunakusanyika. Kuna mwingine amekuja kuokoka leo, lakini bado hazijui sheria za baba yetu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati hajui, hatatembea sawa na anayejua, lazima atakuwa dhaifu. Jina la Bwana barikiwe. Sasa akiwa ameingia kwenye hili kusanyiko, lazima akutane na mtu anayejua, mtu mwenye wema, mtu mwenye hekima ya nani? Ya Mungu aliye hai. Wakati huyu ambaye hajui atembei kwa utaratibu, kupitia huyu mtu anayejua, naye ataanza kutembea kwa utaratibu. Wanasema chuma unoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Jina la Bwana barikiwe. Kusanyiko lolote la Mungu aliye hai, kusanyiko lolote linaloitwa kusanyiko la Mungu aliye hai, mahali hapo kuna nguvu za Mungu. Mahali hapo pana nguvu za nani? Za Mungu aliye hai. Na tunaposema kusanyiko, maanake ni mtu mmoja mmoja aliyekuja kwa Mungu kwa nia ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Mungu anakuwa nguvu zake. Naomba awe nguvu yako mchana wa leo kwa jina la Yesu. Awe nguvu yako tena kwa Sema na iwe. Amen kwa nguvu, manake na iwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru sana Mungu kwa shuhuda ya binti yangu wiki pale. Ninafurahi. Natamani na mwingine na ashuhudie. Na mwingine ashuhudie. Na mwingine ashuhudie. Haleluya. Hakuna mtu yote mwenye neno la Mungu utampata kuwa dhaifu. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani udhaifu kwenye body structure ya kwake, mwili, lakini udhaifu kwa kile kitu anachokifanya. Udhaifu popote utamkuta mtu yote mwenye neno la Mungu amekuwa dhaifu. Kila mtu aliye na neno anao hodari, anao ushujaa, na haogopi, na ana uhakika, na anavuka zaidi ya kuvuka popote. Aliyechaguliwa ni mimi na wewe. Wakina Filipo, wakina Stefano walichaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili wakawahudumia wanaonung'unika. Na wewe umechaguliwa kuwahudumia wanaonung'unika. Ukakomesha manung'uniko kwenye nyumba yako, ukakomesha manung'uniko kwenye familia yako, ukakomesha kwenye mtaa wako. Yakakome manung'uniko Mbeya, yakakome Afrika, yakakome duniani pote. Kupitia wewe na mimi inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unaamini kuna kitu kinakomeshwa na Bwana, wakati unaamini kuna kitu kinakomeshwa na Bwana, kile kitu kilichokuwa kinakushikilia kwa muda mrefu, kilichokufanya uwe mnyonge, uiname, wakati unaingia kwenye imani ya kumwamini Kristo, hicho kitu kinakomeshwa na Bwana, kinanyamazishwa na Bwana, kinafungwa kinywa na Bwana. Haleluya! Ili Mungu akuinua kufanya wewe kuwa nguvu, kwa sababu utukufu wa Mungu una mtu mmoja anayeamini, ndio wewe mwanafunzi. Jifunze kwa Bwana uone nguvu zake. Jifunze kwa Bwana uone nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Huu mstari wa mwisho wa saba. Huu mstari wa mwisho wa saba. Anasema neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Hesabu ya wanafunzi ikazidi sana. Ikazidi sana. Kwa nini neno la Mungu lilienea? Kwa sababu watu waliokuwa wamesimama kwenye vitengo vyote walikuwa ni watu sahihi. Walikuwa ni watu sahihi. Sasa tunapojifunza kwa Kristo, anachokifanya Yesu ni kukutoa wewe kwenye ubora mtu na kukufanya kuwa mtu bora. Jina la Bwana barikiwe. Neno la Mungu linatutengeneza, linatufinyanga, linatubadilisha tufanane na nani? Na Kristo Yesu. Kwa hiyo wale watu waliokuwa na hudumu mahali pale, Biblia inasema wote walikuwa bora, uwepo wao wote walikuwa kwa ajili ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona nguvu ya neno. Nguvu ya neno ilikomesha manunguniko. Nguvu ya neno ilikomesha kutokustawi. Nguvu ya neno ikaleta kustawi. Kwa hiyo tunaona watu wakaongezeka. Kilichofanya ongezeke ni nini? Ni nguvu ya neno. Haleluya. Naomba neno lishuke ndani ya moyo wako mchana wa leo. Mtu yoyote, hata kama tutaendelea hapa na ibada, lakini mtu anayesuasua kujifunza neno la Mungu, wakati tunahesabu miaka, yeye atabaki kuwa dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atabaki kuwa dhaifu, lakini mtu anayejifunza neno atazidi kuwa hodari na shujaa. Tuko pamoja kanisa? Na mimi natamani tu hodari na shujaa. Natamani hivyo kwa jina la Yesu. Natamani hivyo kwa jina la Yesu. Kama nilivyosema juzi, kuna mtu mmoja kanipigia simu. Anasema hivi, mtumishi, kuna mgonjwa amesumbuliwa muda mrefu. Sasa hivi ni wiki ya pili, hafanyi chochote, amelala. Haonekani hata kwenye kusanyiko letu. Kwa nakuomba kama una nafasi, na kuomba. Lakini kama una nafasi, yamkini nikamshawishi ili nije naye. Sasa Kristo mara nyingi alipopata ofa kama hizo alienda hata kwa akida, ilikuwa anaenda, akida akamwambia hapana bwana, wewe usije tu maneno tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pia Yairo, kwa Yairo alienda. Alienda kwa Yairo na akakutana na yule mwanamke aliyetokwa damu njiani wakati anaenda kwa nani? Kwa Yairo. Sasa kama Yesu alienda, je, mimi ni nani na wewe ni nani? Nikasema Bwana, Ninakuja. Ulipofika muda, nafikiri ilikuwa saa 6, saa 7. Yes, tulienda tukiwa na baba mchungaji na kijana wangu hapa. Tumeenda eneo la forest, tumefika, wanasema huyo mgonjwa amelala. Nikamwambia tumeshafika, basi naomba mwite. Wakamwita, akaja pale sebuleni, amekaa pale ameinama. Nikampa maneno ya Mungu. Bwana Yesu sasa. Nikampa maneno ya Mungu kama utangulizi. Mungu tuliyemleta ni Mungu anayeweza. Yamkini unaweza kuwa unaabudu lakini huna imani naye. Naomba jenga imani sasa, anakuinua. Anakuponya. Anakufungua. Nikampa maneno kwa ujasiri sana. Basi nikaona kama yale maneno niliyokuwa nampa, niliona kabisa yametengeneza hata afya yake inaanza kurudi wakati nasema tu maneno. Nikamwambia sasa simama. Alipokuja katika ile udhaifu, yule bwana aliyekuwa naye anasema, unaweza kusimama? Akasema siwezi. Nikamwambia unasimama kwa jina la Yesu. Mimi kama mjumbe wa Kristo nasema unasimama. Na wewe sema nasimama. Nikamwambia na wewe sema, naye akasema nasimama. Nikamwambia simama. Akasimama. Nikamwombea rehema. Jina la Bwana barikiwe. Nikamwombea rehema. Nyosha mkono juu. Nikamwombea rehema kwa Bwana, nikamwongoza sala ya toba. Nilivyomaliza nikavunja ile roho ya uonezi, nikavunja ile nira. Bwana Yesu sasa. Nikaruhusu nira ya Kristo ikae mabegani mwake na mzigo wa Bwana mwepesi ukae kwake. Nikamwambia Bwana ameshamaliza. Nikamwambia tembea sasa. Akatembea. Nikamwambia kimbia kidogo, akakimbia. Anacheka anasema hakika Mungu ni mwema. Haleluya. Anazungumza hata mazingira ya kazi yake kwamba ilikuwa hivi na hivi, sijui umepata bosi. Nikamwambia sasa hili neno lililokuja, ukiendelea kulitii na kuliheshimu utaona maisha yako yanapanda. Jina la Bwana barikiwe. Kweli tumetoka pale, yule mama akatusindikiza, yuko vizuri. Tunatoka tunamwaga bye. Nikamwambia sasa kesho nenda kazini kwako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Umeona sasa, sio mimi, ila mimi ni mjumbe, ila mimi ni wakili wa nani? Wa Yesu Kristo. Na neno naliamini 100%. Neno halijawahi shindwa. Na wewe utashindwa kwa jina la Yesu. Hautakoma kwa jina la Yesu. Haleluya. Neno limekuja kumbusti mtu, limekuja kunyamazisha machozi ya mtu. Neno limekuja kukomesha hofu, limekuja kukomesha mashaka. Linamtoa mtu kwenye huzuni. Neno linamfanya mtu kuwa nguvu na furaha ya Bwana. Naomba uwe furaha ya Bwana tangu sasa. Uwe furaha ya Bwana tangu sasa. Uwe furaha ya Bwana tangu sasa. Naomba ukaongezeke ukazidi. Tunaona walipochagua watu saba waliokuwa sahihi, watu wema, watu wenye hekima, na Roho alikuwa ndani yao. Biblia inasema baada ya kuchaguliwa watu, manung'uniko yakakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na neno, waliwahudumia watu ipasavyo, waliwahudumia watu ipasavyo. Jina la Bwana barikiwe. Mpendwa, naomba usije ukasahau hata siku moja. Uwepo wako mahali hapa haupo tu kwamba nasali, hapana. Kristo amekuchagua kama wakili, naomba uelewe kama wakili. Kwenye ukoo wako jaribu kuchungulia, piga picha nyuma, kaangalie familia yako ikoje. Kupitia wewe Mungu anataka inusuru hiyo familia. Kupitia wewe Mungu anataka inusuru hiyo familia. Kupitia wewe Mungu anataka nusuru huo ukoo. Kupitia wewe Mungu anataka nusuru huo mtaa. Haleluya. Maanake unakuwa kama chombo tu cha kubebea neno la nani? La Mungu aliye hai. Neno la Mungu popote linapotumbukia limeshinda. Popote linapoingia limeshinda. Popote linapotoka limeshinda. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Kristo aliye hai. Haleluya. Amekuchagua wewe kama chombo cha kubebea nini? Neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno lake likiwa nguvu, maanake ile nguvu imeshahamia kwako tayari. Kile kilichokuwa kinakuinamisha kinakoma na kunyamaza. Naomba kikomeshwe sasa kwa jina la Yesu. Maana neno umesikia limeshatumbukia. Bwana Yesu atukuzwe.
Jina la Bwana barikiwe. Haleluya tena. Tena haleluya tena. Matendo ya Mitume 19:20. 19:20. Hebu nianzie pale 17. Naomba unifuate. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na jina la Bwana Yesu likatukuzwa. Na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama, wakidhihirisha matendo yao. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote. Wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana lilivyozidi kushinda kwa nguvu. Watu walivyosikia neno la Bwana, Biblia inasema walichoma hata vitabu vyao vya uganga. Kwa nini? Kwa sababu kupitia neno la Bwana aliye hai wakajua uweza wa Mungu, wakajua nguvu ya Mungu, wakajua mamlaka ya Mungu, wakajua hakika huyu Mungu yuko juu ya yote. Tukiwa naye huyu hakuna haja ya uganga. Biblia inasema wakachoma wenyewe. Nawe kuna vitu ambavyo unastahili kuviacha kwa jina la Yesu. Ubaki na Mungu peke yake. Kuna vitu ambavyo unastahili kuviacha. Kama walichoma vitabu vyao vya uganga, ilikuwa ni faida yao. Kuna watu hapa wanamwabudu Mungu lakini wana vitu. Jina la Bwana barikiwe. Wana vitu wanatembea navyo, vinazuia, vinablock neno la Mungu. Wengine ni kiburi, wengine ni dharau, wengine ni chuki, wengine ni ushirikina, wengine ni uchawi, wengine ni uzinzi, wengine ni ila. Hivyo vitu vinazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini vitu ambavyo havina faida yoyote. Sasa wanasema walikuwa na vitabu vya uganga ambavyo kwao viliwaletea faida. Jina la Bwana barikiwe. Kuna watu ambao walikwenda kwao kupitia vile vitabu yakafanyika maaguzi, walipata fedha. Jina la Bwana barikiwe, wakaishi. Lakini hebu angalia, kupitia neno la Mungu wanachoma vitabu, wanageukia neno la Mungu. Kuna vitu yapaswa viache kwa jina la Yesu. Kuna vitu natakiwa viache kwa jina la Yesu. Nasema kuna vitu viache kwa jina la Yesu Kristo ili Mungu awe nguvu yako. Hakuna mtu yote aliye na Mungu akawa dhaifu. Mimi nakataa. Mimi na wewe tuungane tukataa. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Kwa nini tunakataa? Kwa sababu Kristo Yesu ndio imani yetu, na Yesu ni nguvu, na ndiye tunayemwamini. Haleluya. Kupitia imani tulionayo tumeona nguvu kwa Bwana. Ni bora tukashikamana naye. Maana anasema wawili wasipopatana hawawezi kwenda njia moja. Maana wewe na mimi uwepo wetu hapa kusanyiko hili, maana tumepatana na Kristo, ndiye aliyetukusanya sisi wote. Sasa kuna mtu amekuja matembezi, naomba kwa jina la Yesu, na wewe upatane na Bwana mchana. Na wewe upatane na Bwana mchana wa leo. Naomba kila mmoja apatane na Bwana mchana wa leo. Nasema Bwana anao uwezo, patana na Bwana mchana wa leo. Mungu wetu anazo nguvu, patana na Bwana mchana wa leo. Hakuna mtu atakayekwama kwa lolote kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kitendo cha watu kunung'unika, maanake kuna vitu walivyokuwa wanafanyiwa ambavyo sivyo. Tuko pamoja? Ndio maana walifanya nini? Walinung'unika. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo walifanyiwa vilikuwa sio sahihi. Ndio maana wakasema tutafute watu saba sahihi. Haleluya. Sasa tunaona kilichomfanya Filipo kuwa sahihi, kilichomfanya Prokoro kuwa sahihi, kilichomfanya Stefano kuwa sahihi, tunaona ni neno la Mungu. Natamani iwe hivyo kwako. Natamani iwe hivyo kwetu kwa jina la Yesu. Natamani iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ukiwa na neno la Mungu baba, watoto wamepata baba sahihi. Ukiwa na neno la Mungu mama, watoto wamepata mama sahihi. Lakini ukiwa na neno la Mungu mtoto, wazazi wamepata mtoto sahihi. Chukua neno la Mungu mchana wa leo kwa imani. Fungua moyo wako liingie kwa jina la Yesu. Ukatokee kuwa mshindi kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuko salama sana. Kilichotufanya tuwe salama Ni neno la Mungu aliye hai. Ukiondoa neno la Mungu, usalama kwetu haupo. Lakini wakati mwingine tumepiga kelele hata juu ya wenye hila na wabaya kwamba mtuwezi. Ni kweli hatuwezi, kwa sababu tunalo neno la Mungu. Mpe Bwana makofi aliyekinga yako, na atakulinda sana Baba. Nawe Mungu atakulinda sana, nawe Bwana atakupigania sana, nawe Bwana atakuwa na wewe popote popote. Haleluya, haleluya. Sema Bwana ni nguvu, ni ngome yangu. Bwana ni ngome yangu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Niogope njaa, umasikini? Niogope magonjwa, adha yoyote? Sina cha kukiogopa kwa jina la Yesu. Hofu yangu naigeuzia kwa Bwana. Hofu yangu naigeuzia kwa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uliyenifanya dhaifu, ninakuachilia sasa, au tambatana nami. Ninaambatana na Mungu, ninaambatana na neno aliye afya ya uso wangu. Hebu jicheki mwenyewe, hata kama una kioo, uso wako hujaitika, moyo wako unasemaje, na mwili wako hujakubali, basi ndivyo ulivyo. Nenda kwa uwezo, nenda kwa uwezo, nenda kwa uwezo, nenda kwa uwezo. Unajua kuna kitu wakati nasema hapa mwili wangu umesisimka, lakini huruma ikaja ndani ikasema hivi, angalia watu wasioliheshimu neno langu, wanaolipuza, angalia hali yao, angalia hali yao. Mimi ni neno tu, ni neno tu ambayo ilipaswa nisikilizwe, lakini tayari ya watu kwa kunisikiliza wamepata afya, kwa kunisikiliza milango ya baraka iko wazi. Hakuna mtu yote aliyepita kwenye pito yote akasema amerogwa, Mungu hajaruhusu. Ngoja nikwambie, kama umerogwa basi Mungu aliruhusu pia. Kuna mara ulikanyaga vibaya. Jina la Bwana barikiwe. Haleluya. Naomba mchana wa leo geukia Kristo, ataondoa mkono aliyekuroga na utakuwa sahihi kabisa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana ameleta baraka ya mtu, alileta baraka ya mtu, kumtoa mtu katika hali ya kufa, kumuisha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayeuishwa ni mtu ambaye anaweza akafanya kila kitu, lakini mtu akifa hawezi akafanya kila kitu, ni mfu. Wakati mwingine tulitembea katika hali ya ufu, unajaribu hiki na hiki kimekufa, ulishakufa na vyenyewe vimekufa. Bwana anauisha leo kwa jina la Yesu. Bwana anauisha leo kwa jina la Yesu. Bwana anauisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Ifike mahala tutoke mahala tulipokuwa tumeshikiliwa, tutoke kwa neno la Mungu, sio tutoke kwa mafuta ya nabii, sio tutoke kwa maji ya nabii, sio tutoke kwa chumvi au kwa mkono wa mchungaji. Toka kwa neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kutakuwa na maelfu ya watu, pastor anaweza akapita weke mkono, lakini neno la Mungu ni mkono. Lakini walio dhaifu zaidi, kama hivyo nasema, baada ya ibada hiyo watabaki, tutaweka mikono juu yao, watapata afya. Jina la Bwana barikiwe. Lakini wewe una uwezo wa kushinda yote kwa kusikia. Sikia vizuri, ushinde kwa jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Hebu nimalizie kwa kusoma mstari tuone Timotheo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 6. Kama Yesu hakushindwa na wale mitume hawakushindwa na wale manabii hawakushindwa, walishinda kwa jina la Yesu, walishinda falme. Biblia inasema wakaua dubu na simba, lakini Biblia inasema walishinda hata makali ya moto. Wewe unaenda kushinda mengi na kinywa chako kitamshuhudia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nasema unaenda kushinda mengi na kinywa chako kitamshuhudia Bwana. Haleluya, haleluya tena. Timotheo 1 wa kwanza 4:1 mpaka 6. Ninasoma kwa jina la Yesu. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho Wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuwaamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Vipokewe na shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa, kama kikipokewa kwa shukrani. Nirudie tena. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ziko roho zidanganyazo, lakini hizi roho kudanganya kwake zitapitia vinywa vya watu. Wakati iko kweli, wao watakuwa wanaigeuza kweli kana kwamba si kweli. Wakati tunasema Mungu anaweza yote, kuna mtu anasema kama angeweza yote, mimi niko nimeokoka muda mrefu, mbona ninakutana na haya na haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwenyewe amecancel. Wakati kuna mtu anasema naweza yote, yeye anasema sidhani kama naweza yote. Amekaa katikati ana sita sita. Ninakuomba kwa jina la Yesu toke eneo hilo. Eneo hilo sio la mtu anayeamini. Mtu anayeamini anavuka ng'ambo ya joto, ng'ambo ya moto. Mtu anayeamini hawi vuguvugu tena. Mtu anayeamini hawi baridi tena. Sasa tunaona kuna mafundisho yanayosema mafundisho ya mashetani ndio mafundisho yanayofanya mtu awe dhaifu, lakini fundisho la Mungu aliye hai, jina la Bwana barikiwe. Fundisho la Mungu aliye hai linamfanya huyu mtu awe nguvu. Kwa hiyo hayo mafundisho yako katika ulimwengu ambao watu wengi yamewafanya kuwa duni. Jina la Bwana barikiwe. Lengo la Ibilisi wakati Mungu amekuokoa, anachokifanya shetani ni kupambana na wewe usilijue neno la nani? Kwa sababu kisha lijua neno la Mungu umeshaachana naye. Ni bye bye. Sasa watu wengi anawafanya kuwa duni kwenye neno ili aendelee kuwashikilia. Jina la Bwana barikiwe. Lakini kwa kile kidogo ambacho walikuwa wamejifunza, kama hawataendelea kujifunza, atawageuza kwa mafundisho ya kuwapotosha. Biblia inasema mafundisho ya mashetani. Tuko pamoja kanisa? Ndio maana inatakiwa muamini yoyote awe mtu wa kujifunza neno la Mungu, ajae neno la Mungu. Mtu aliyejaa neno anazo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana barikiwe. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na neno la nani? La Mungu aliye hai. Biblia imesema neno la Mungu limeshinda. Sema neno la Mungu limeshinda. Na ndani yangu litashinda. Popote litashinda. Sema nimegundua. Popote, popote ninapokwenda, sitakwenda peke yangu. Nitakwenda na neno la Mungu. Ninalichukua mchana wa leo kwenye madhabahu yake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Nimalizie kipande hiki. Kwa nini nasema umuhimu wa kujifunza neno la Mungu? Umuhimu huo ni kitu gani? Neno la Mungu ukijifunza, kwanza utapata nafasi ya kumtukuza Mungu. Tuko pamoja kanisa? Ukiwa na neno la Mungu, kupitia neno la Mungu utamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia neno la Mungu utamtukuza Mungu. Wakati unamtukuza Mungu, naye Mungu atakutukuza, ataachilia nguvu zake ndani yako. Sasa Mungu akiwa roho, wewe ndio unaishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Maanake vile vitu vilivyokuwa vinakushinda katika ulimwengu wa roho, wakati Mungu amekutukuza, ameachilia nguvu zake ndani yako, vile vitu vitaanza kutawanyika kimoja baada ya kingine. Unanipata vizuri? Si umemtukuza, alafu naye anakutukuza, maanake anaachilia nguvu yako kwake. Sasa katika hii dunia inayoonekana, haonekani Mungu akiwa roho, unaonekana wewe. Tuko pamoja kanisa? Kwa hiyo watu watamwona nani? Watamwona Mungu.
Bwana makofi kwa jina la Yesu. Ndio maana mtu leo akaniambia mpuzi, mimi nacheka kwa sababu hapo ni kangazi ka kwanza kakupandia kwenye utukufu wa Bwana. Mjinga Bwana anasema japo mtaonekana wajinga hamtapotea. Ngazi ya pili. Haleluya. Haleluya. Watakudhihaki, watakudharau, lakini Bwana wa utukufu atawafumba kinywa dharau. Atafumba kinywa dhihaka. Wao wenyewe itabidi wageuze ndimi zao, waseme hakika Mungu yuko. Ndio uliyekusudiwa kwa jina la Yesu. Ndio uliyekusudiwa kwa jina la Yesu. Ndio uliyekusudiwa kwa jina la Yesu. Lile shamba, mamlaka ya lile shamba kustawi, mamlaka ya lile shamba kustawi yako kwako. Mamlaka ya ile duka kustawi yako kwako. Mamlaka ya ile kazi unayofanya kustawi yako kwako. Maanake Bwana akikutunuku na shamba lako limetunukiwa, na duka lako limetunukiwa, na biashara yako imetunukiwa, na kazi zako zimetunukiwa. Wewe ndio miongoni mwa watu waliochaguliwa na Mungu. Si kuna wale saba waliochaguliwa, lakini walipochaguliwa wale saba, tukaona baada ya kuchaguliwa kina Stefano, kina Filipo, wakina Parmena, wakina Prokoro, walipochaguliwa tukaona kusanyiko likaanza kustawi, likaanza kustawi, lakini manung'uniko yakakoma. Lakini anasema hata makuhani pia wakaamini kupitia wewe. Wengi wanaenda kwa Mungu, wengi wanaenda kwa Mungu, wengi wanaenda kwa Mungu kupitia wewe, wengi wanaenda kwa Mungu. Tunza neno la Mungu ndani yako, lina thawabu yako, lina baraka zako, lina uzima wako, lina amani yako, lina kicheko chako, lina ushindi wako. Nenda kashinde kwa jina la Yesu. Naomba usimame juu,